Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi. Najua ni mambo ya kushtua kidogo ukisikia kuna rekodi mpya inayovunjwa wakati kuna mambo mengi makubwa yaliyozungumzwa hivi karibuni. Of course, miongoni mwa watu ambao wametajwa kwenye listi ama kwenye orodha ya watu waliopigwa vita na listi ile aliyokuwa ameitaja Harmonize, basi Ali Salehe Kiba ni miongoni mwa watu ambao hutosita kuwataja. Alikiba ametajwa katika first list kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wako against na jamaa na jamaa anawafanyia mambo ya ajabu. Sasa cha ajabu ni kwamba Mungu akikuamua kukuinua anakuinua kwa namna yoyote. Ali Kiba, rekodi nyingine mpya kubwa na ya kutisha zaidi Tanzania kaidondosha. Tunajua alishatoa album ya Only One King na hapo kati akaja akavunja rekodi katika platform mbalimbali mara baada ya kushirikishwa na mdogo wake katika aina ya miondoko ya Amagita ambao wao wanaiita hivyo. Wanaita Amagita, ngoma ambayo imeenda viral sana na kwenda kuvunja record katika YouTube channel ya Abdukiba kuwa ni ngoma ambayo imetazamwa zaidi, na Abdukiba mwenyewe kathibitisha kwamba imeshaingia kwenye top list ya trending duniani kote in the world. Amekuwa ni mtu wa 90 na kitu kupitia platform ya YouTube. Sasa hiyo ni record ambayo iko upande wa Abdukiba. Alikiba mwenyewe kaja na album pamoja na rekodi nyingine mpya leo hii weekend, kitu ambacho kimewashangaza wengi sana. Cha ajabu, jamaa kanyamaza, hajajitapa wala hana mbwembwe zozote mtandaoni, isipokuwa tu Insta story yake inaeleza wazi kabisa kwenye rekodi kubwa iliyokuja leo. Tunajua Alikiba bwana ni mwananchi ni kiasili kabisa, japo yeye alishajiunga na Coastal Union. Tuachane na hiyo leo, lakini kuna ratiba, kuna rekodi kubwa zaidi ambayo kaivunja siku hii ya leo, nami kwa kuwa niko hapa kwa ajili ya kujulisha hilo, basi nisikupotezee muda. Nadhani nishakueleza awali kwamba Only One King imezidi kuvunja rekodi kubwa zaidi katika platforms mbalimbali. Ni albamu ambayo kupitia tu Boomplay imefikia streams zaidi ya milioni 18 mpaka saizi. Ni streams nyingi sana, bado hujachanganya Spotify, Deezer na maeneo mengine kama hayo. Sasa pia kuna nyimbo mbalimbali zinazopatikana katika album hiyo. Tunajua Clouds Media ilishadondosha ama ilishaingiza kwenye top 20 ngoma zake zaidi ya tatu. Sasa kitu hicho hicho kimejirudia tena bwana Alikiba na B Dozen kathibitisha kwamba ni miongoni mwa watu waliovunja record ya kuingiza ngoma nyingi kali katika ile E20 ambayo inasimamiwa na Twangara Twiz B Dozen mwenyewe, na ngoma ambazo zimeingia huko ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni Alikiba, ni ngoma yake inaitwa Oya Oya. Hii ni nyimbo ya kwanza kwenye album, lakini inashika nafasi ya 16 katika mtiririko wa nyimbo 20 bora za wiki ambayo inaitwa E20 with B Dozen. Lakini haikuishia hapo. Namba 15, utashangaa, ni rekodi ngumu sana kwa msanii nyimbo zako kuongozana, nyimbo zako kuwa sambamba kabisa katika chart list kubwa ya radio kubwa kama hii. Namba 15 ni Alikiba yuko na Patoranking, nyimbo inaitwa Bwana Mdogo. Tunajua hii ni miongoni mwa nyimbo ya pili kuachiwa video kutoka katika album nzima ya Only One King. Iliachiwa Oya Oya ambayo ni nyimbo ya kwanza, lakini pia siku anazindua album ndio siku pia ambayo video yake iliachiwa. Sasa hii Bwana Mdogo ambayo yuko na Patoranking ni ngoma ambayo iliachiwa baadaye, muda mchache baadaye ndipo ikaja kuachiwa. So tunatarajia video za ngoma nyingine kibao, lakini haikuishia hapo. Ndani ya tracklist hiyo hiyo namba 12 ikawa ni ngoma ya Alikiba featuring Black Diamond ni Teke. Wow, hii ni clubbing moja matata sana ambayo hata wakati wa uzinduzi wengi walifurahishwa sana na hii ngoma. So hii ni track tatu zote ambazo zimeingia katika top 20 ya TV ya EFM ambayo inaongozwa na B Dozen, huku namba 16 ikiwa ni ngoma ya Alikiba Oya Oya, namba 15 ikiwa ni ngoma ya Alikiba Bwana Mdogo akimshirikisha Patoraki, na namba 12 ikiwa ni Niteke ambayo ni ya Alikiba pia akiwa amemshirikisha Black Diamond. So hii ni achievement kubwa sana kwa Ali Salehe Kiba. Hii ni ishara tosha kwamba zile ndumba bwana zimeshindikana kabisa, zile vita imeshindikana kabisa. Jamaa bado nyota inaendelea kung'aa, rekodi zinaendelea kuvunjwa na anaendelea kufanya makubwa zaidi siku hadi siku. Rekodi hii ni wengi hawakuitarajia, lakini ni wazi kwamba muziki bila kiki unaweza ukaenda pasipokuwa na kikwazo cha namna yoyote. Obviously wengi wanaomfuata Alikiba katika peji zake wanafuata muziki wake, hawafuati kiki, na ndio maana hata yeye mwenyewe hatoi nafasi sana. Lakini mbali na hilo, Yogo on the Beats, Yogo Beats ambaye tunajua ni producer ambaye yuko Kings Music kwa sasa, anafanya kazi na Kings Music, alitangaza kwamba muda wowote wanaweza kaachia goma lingine zito ambalo litasumbua mji. Of course leo alikuwa live kwenye Insta story yake, akiwa live Instagram na kuzungumza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa kitu alichotuletea ni goma jipya aina fulani ya mapiano, lakini imegongwa kwa ustadi damn wa utofauti sana. Humo ndani ngoma inaitwa Chaukucha ambacho imefanywa na yeye Yogo pamoja na Tommy Flavour. Tunajua miongoni mwa ubora wa wasanii wa Kings Music ni uandishi. Tommy Flavour ni miongoni mwa wasanii ambao record label inawategemea sana kwenye uandishi. Ni jamaa ambaye akishapewa wino, idea hii hapa kuchora ni dakika 0. So hata humo ndani kuna maandishi fulani ya kiutofauti sana, kuna uandishi wa kiutofauti mkubwa sana ambao umejidhihirisha, lakini pia namna ya beat lilivyonyongwa, hongera kubwa sana kwa Yogo. Pia Yogo ana credit kubwa kwa sababu album ambayo inafanya vizuri na kuvunja rekodi nyingi ya Alikiba bado ilifanywa chini ya Yogo mwenyewe. So hii ni habari njema kwa upande wa Kings Music, ina maana wao ndio watu ambao wanaongoza kwa kuzungumziwa saizi. Tuna ngoma ya Abdu Kiba ambayo inaenda sana saizi ambayo yupo na kaka yake Alikiba, imeenda viral sana. Ni bonge moja la magita ambao wao wanasema wamekuja nao ni version mpya. Of course hata pia Yogo amempongeza Ken Gita ambaye Ken Gita ni producer wa Gita ambaye yupo Kings Music na ameshiriki katika production ya ngoma hizi zote mbili ambazo wao wamesema Amagita kwa mujibu wa maelezo ya Abdu Kiba ni ndugu wa Amapiano. So wanagonga Amapiano lakini ndani wanaingiza version mpya, radha mpya ya gita. So hongera kwa Alikiba, lakini kwa timu nzima ya Kings Music. Nini maoni yako? Nawe dondosha hapo moja kwa moja, nasi tutapita nayo bila hiana. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usahau kuweka maoni yako na kutoa pongezi ama kutoa mawazo yako yoyote yale. Asante na kwa heri kwa muda. Hatua TV with you everywhere.